Mrengo wa Azimio la Umoja umefululiza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Narok kusaka uungwaji mkono kuingia Ikulu, ambapo wamewarai wakazi kuwakagua viongozi watakaowachagua kwa makini.
Mimi nimeambia Wakenya tunataka kupigana na adui wanne wakubwa ya Wakenya. Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini, nne ni ufisadi.
Raila Odinga akiwahakikishia wakazi wa Narok wanaotegemea mifugo kuwa serikali yake itawatengenezea kichinjio cha ng'ombe ndiposa wafugaji wa eneo hilo waweze kupata faida na soko humu nchini na nchi za kigeni ambazo Raila anasema serikali yake itawatafutia.
Nyinyi hapa mko na mfugo sa ng'ombe mingi hapa, sio? Hizo ng'ombe mkiuza mpaka kule, inauzwa inapelekwa kule, unapata pesa kidogo sana. Tumesema tunataka kuleta kichinjio hapa hapa Narok, sawa? Pale ambayo hizo ng'ombe zitachinjwa na mtapata pesa mingi sana kwa hiyo ng'ombe zenu, alafu nyama itapelekwa Nairobi, inapelekwa mpaka Ulaya.
Odinga akiwaahidi wakazi wa eneo hilo maendeleo katika sekta tofauti ikiwemo katika sekta ya ngozi ya ng'ombe ambayo Raila anasema itatumiwa kutengeneza bidhaa muhimu kama viatu, mifuko na nyinginezo. Odinga akisema kuwa hilo litasaidia pakubwa katika kutengeneza nafasi za ajira.
Ile mabaki kama ngozi ile ya ng'ombe na ya mbuzi na ya kondoo, tunajenga mtambo hapa ya kutengeneza leather, ambayo tunatengeneza viatu hapa hapa hapa. Hata ile kibeti ya kina mama, ile sanduku yote inatengenezwa na ngozi ya ng'ombe kutoka hapa hapa Masai Mara. Tunaona vizuri, vijana watapata ajira mingi sana. Tumesema tunataka kujenga vile vile viwanda hapa kwenu, viwanda ambayo itatumia vifaa ambavyo vinatoka hapa hapa Narok.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa upande wake aliwasihi wakazi wa kaunti hiyo ya Narok na Wakenya kwa jumla kuwakagua viongozi watakaowapigia kura, akiwataka kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo.
Sasa ni lazima tufikirie sana kama wananchi wa Kenya na tutofautishe baina ya viongozi walaghai na viongozi ukiongozwa na Raila Odinga ambao wanapenda nchi yao, wanazingatia umoja wa wananchi wote na ambao wanajua kwamba jamii ya Wamasai wameonewa miaka mingi. Si ni kweli?
Seneta wa kaunti hiyo ya Narok Ledama Olekina akiongoza wandani wa Raila kuwarai jamii ya Masai kuunga mkono katika kivumbi cha Agosti 9, akisema kuwa Raila ni kiongozi ambaye amepigania uhuru wa taifa na hivyo utendakazi wake unapaswa kutiliwa maanani.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi sitasema mingi. Mimi nimeambia hiyo Wamasai, our time is running up. Mimi naomba Wamasai wote wote tuhakikishe ya kwamba hakuna kura hata moja ambaye itaenda kando ya Raila Amolo Odinga. Naomba pia wachague Azimio kutoka juu mpaka nini chini, ama namna gani?
Viongozi hao wako kwenye pilkapilka za lala salama za kusaka uungwaji mkono zikisalia siku 28 uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kufanyika.